KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Manchester City wanaendeleza presha katika mbio za ubingwa wa Ligi Kuu England EPL baada ya kuibuka na ushindi wa kishindo ugenini dhidi ya majogoo wa Anfield. Ushindi huo wa mabao 2-1 unaifanya City kubaki karibu na vinara wa Arsenal kwa tofauti ya alama chache, huku mashabiki wakishuhudia vita ya taji la ubingwa linazidi kupamba moto kadri mechi zinavyoendelea. Liverpool kwa sasa wanajikuta katika hali ya sintofahamu baada ya kupoteza alama tatu muhimu nyumbani. Wanajikuta wanapoteza matumaini ya nafasi ya kurejea kwenye nafasi ya ligi ya mabingwa Ulaya, hasa katika kipindi hiki ambacho Manchester United wanaonesha makali mapya chini ya kocha Michael Carrick. Wakati City akiitandika Liverpool sebleni kwake Anfield, Bernardo Silva anakuwa shujaa wa City kwa kufunga bao la kusawazisha katika dakika za mwisho wa mchezo. Bao hilo linawasha upya ari ya kikosi kabla ya Erling Haaland kufunga penalti ya ushindi katika muda wa nyongeza na kuipa City alama tatu adimu katika dimba hilo la majogoo wa Liverpool. Kwa upande wa mashetani wekundu wa Old Trafford, Manchester United wanaonekana kufaidika kwa kiasi kikubwa na falsafa ya Carrick inayowapa wachezaji uhuru wa kucheza, uwajibikaji na kujiamini zaidi wakiwa uwanjani. Kauli ya Bruno Fernandes inaakisi mabadiliko hayo chanya, ambapo timu inaonyesha nidhamu, mshikamano na kiu ya ushindi katika kila mchezo. Newcastle United kwa sasa wanapitia kipindi kigumu baada ya kupoteza mchezo wa nyumbani dhidi ya Brentford kwa mabao 3-2. Matokeo haya yanaongeza presha kwa kocha Eddie Howe, huku ndoto za kumaliza ndani ya tano bora zikionekana kupotea taratibu kutokana na mwenendo usioridhisha wa hivi karibuni. Eddie Howe anakiri wazi kuwa anakabiliwa na uhalisia mgumu, akiona timu yake ikishuka kiwango katika mechi za mfululizo. Ameshinda mchezo mmoja tu kati ya michezo minne ya mwisho, jambo linalosababisha Newcastle kushuka katika msimamo na kupoteza mwelekeo waliokuwa nao mwanzoni mwa msimu. Licha ya uwekezaji mkubwa kutoka kwa wamiliki, Newcastle wanaendelea kukumbwa na vikwazo vya kikanuni za kifedha zinazowazuia kuimarisha kikosi kwa usajili mpya. Howe kwa sasa analazimika kutumia rasilimali zilizopo kwenye kikosi kwa ubunifu zaidi, huku akitafuta suluhisho la haraka kurejesha makali ya timu yake katika ushindani. Kwa taarifa zaidi za kimichezo na burudani, endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tufollow kama KASACO Media.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.